Sasa kwa nini usimwambie mume wako kwa hii situation ambayo unapitia kwamba wewe ni mwanamke una hisia pia, na ukiangalisha kwamba kwa miaka miwili umeweka muonekano kwamba ni mwanamke ambaye mvumilivu Alia. Sawa, Alia huyu mwanamke mvumilivu miaka miwili.
He.
Unaona, kwa sababu kuna mwenzake hapa alipita akasema hawezi hata kuvumilia hata wiki. Hata mimi mwenyewe kwa mwanamke wiki siwezi. Unaona vizuri? Lakini kwa nini usimwambie mume wako, bwana mimi napitia situation hii na wewe unajua jukumu lako nini? Mimi sija kula kwako, sija kuangalia TV, sija kuangalia fedha zako, nilikuwa nakuhitaji tu wewe. Yeye ni swali ushakumwambia na akakujibu nini?
Waga nikimwambia mara kwa mara, naombeaga tuwe tunasafiri wote, anasema hapana, yani ni nje ya kazi. Yaani anavyosema anavyotoka anatafuta kwa ajili yetu, kwa hiyo niweze kumvumilia.
Na wewe mvumilivu ndio umekushinda.
Uvumilivu umenishinda.
Naomba nijue katika hiyo miaka miwili maana yake haujamuona mume wako miaka miwili yote.
Sijamuona mume wangu miaka miwili, ila huwa anawasiliana naye kwenye simu.
Kwa hiyo unamuona video call.
Video call ndio.
Chino, jiweke nafasi ya mume wake.
Huyo mshikaji kweli ni mtu kweli?
Asante sana.
Eh?
Hatuna maduka ndo maana hatuna vitambi. Kiukweli nikijiweka nafasi ya mwanaume wake sidhani kama litamuumiza hili jambo. Unajua wengine wanafanya kwa ajili ya familia. Unakuta labda pengine alifunga ndoa nawe kutokana na shinikizo la familia. Kwa tunataka tukuone uwe na mke, hata kama unaenda kutafuta hapa tuachie mke kabisa.